Tiba yake kuna kitu kinaitwa quwwatul afwi, kuna kitu kinaitwa muhalafatul aduwi. Hivyo vitu viwili ni vitu vya kwanza. Kitu cha kwanza quwwatu al-afwi ni power, ni nguvu ya msamaha. Mara nyingi kati ya yule aliyefanya kosa na yule aliyofanyiwa kosa, anayesemezwa na Qur'an. Sikiza falsafa ya Qur'an. Qur'an inatakiwa utumie sana ibra, mazingatio. Kati ya yule aliyefanya kosa na yule anayefanyiwa makosa, Allah hamtazami aliyefanya kosa kama anapendelea, eh? Kiakili ya binadamu kama anapendelea, kwa nini mimi nimefanyiwa kosa alafu Allah hamsemezi yule aliyefanya makosa? Sikiza, Allah tabaraka wa taala alivyoitengeneza Qur'an ni mfumo wa maisha ambao unatutengenezea kitu kizuri. Kwa nini Allah amsemezi mtu ambaye aliyefanya kosa, anamsemeza mtu ambaye aliyefanyiwa makosa? Yaani yeye anatakiwa aanze kumsamehe nani? Aliyefanya makosa. Tuchukue kibwagizo kidogo katika Qur'ani, fa'fu anhu, wewe uliofanyiwa makosa wasamehe waliofanya makosa. Kilogic ipo hivi, mara nyingi mtu akifanyiwa makosa anakuwa na maamuzi ya hasira, kwa hiyo atakuja kufanya kosa kubwa zaidi, yale Mwenyezi Mungu hayataki. Bora tubaki pale pale katika lile kosa la kwanza dogo. Imagine kwamba unakwenda nyumbani kwako, ulisafiri, alafu ndo unamkuta mwanaume yuko katika kitanda chako anafanya kazi ya kumzini mke wako. Utachukua hatua gani? Imagine kwamba ndio tukio hilo limekukuta wewe. Hasa Mwenyezi Mungu katika tukio hilo anakwambiaje? Fa'fu anhum. Wako watu watanipinga, kwani asifanyie haki huyu? Qur'ani ndio inasema hivyo, fa'fu anhum, kwa sababu inawezekana ukaua mzee wangu. Tuko pamoja? Aya, kosa la kuua na zinaa kubwa lipi? Tuulizane. Inawezekana si umemkuta na kuzinia mkeo, ukachukua kisu ukamtia nacho cha tumbo ukaua. Katika makosa haya mawili nani kafanya kosa kubwa zaidi? Fa'fu anhu. Acha hiyo, mtu anakusengenya kila siku, anakufanyia majungu, labda kwa sababu unasoma Qur'an vizuri. Kwa hiyo yule anayetengeneza majungu yale haathiriki zaidi kama wewe ambaye unafanyiwa majungu. Penginevyo inawezekana sasa, kwa kuwa majungu umeyachoka, ukachukua hatua ngumu zaidi. Ngoja sasa, namkeshea usiku mzima, namfungia siku 3. Kwa hiyo unaanza kukesha na madua pale, bismillahirrahmanirrahim, ewe Mwenyezi Mungu, kama Qur'ani hii ni ya kweli, kama Qur'ani hii ni ya haki, basi asitoboe ndani ya wiki hii. Sasa shekhe, wewe ndo mcha Mungu, ndo imamu, ndo nani? Kwa dua hizi unazozitia, kisa kakufanyia majungu tu, akafanyiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam majungu, na bado alikuja Jibrail alayhi salam. Wapi? Pale Taif, ndio eh? Anambia tubidue bidue hiki kijiji, anasema waache, pamoja kwamba wamenipiga mawe, wamefanya hivi,